Na licha ya kwamba haki za kumiliki ardhi zinalindwa na katiba mpya, inaelekea kwamba katika maeneo mengi ya nchi haki hizo zinaendelea kukiukwa, huku akina mama wakidhulumiwa pakubwa. Mjane mmoja katika kaunti ya Kisii amepokonywa ardhi yake na wakwe zake baada ya mumewe kufariki miaka kadhaa iliyopita. Elaitha Ogot anatuelezea zaidi.
Christine Kwamboka ni mjane mwenye umri wa miaka 58. Aliolewa katika kijiji cha Bomasicho, kaunti ya Kisii zaidi ya miaka 30 iliyopita. Baada ya mmewe kuaga dunia, Kwamboka amepitia masaibu si haba. Ndugu za mmewe walimpokonya shamba.
Shida yenye iko hapa ni kwa vile hawataki mtu mwenye akona akili ya kujua kile kinaendelea katika hili boma. Sasa wanataka mtu mwenye wanachukua kama mwenye kazi, wanamuita aende kuwafanyia kazi kwao.
Christine amejaribu kila njia arudishiwe shamba lake bila kufanikiwa. Katika kutafuta haki yake, amewahi kufika kwa chifu wa eneo la Bomasicho mara kwa mara akiwa na matumaini ya kupata hati miliki ya ardhi ya mmewe, lakini hajafaulu.
Esehemu ya mughunga nyo khumughunga.
Kwa kuwa Christine hana uwezo wa kusoma na kuandika, wakwe zake walitumia fursa hii kumshawishi auze shamba hilo.
Title deeds wengine hata hawana. Hata wengine tunapotembelea kuwauliza, unapata kwamba hata kitambulisho cha bwanake alipoaga mandugu walichukua ama wale ambao ni wahusika. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba wajane upande hii wako na shida ya mashamba na hata vitu mingi mabwana wanapokufa huwa hawapati access ama hawaziafikii.
Kwa muda huo wote Christine ameishi kwa umaskini huku akifanya vibarua apate kulisha familia yake na hata kufikia kiwango cha kuliwa na funza. Mwanawe Christine, Patrick Osoro, anasema tangu babake kufariki dunia miaka 15 iliyopita, mmoja wa ndugu za babake alipewa jukumu la kusimamia shamba lao kwa muda, lakini akashirikiana na wenzake kuwapokonya shamba hilo.
Ukiangalia wengi hata wamekuliwa funza, lakini ninashukuru Wizara ya Afya sababu tukichukua watoto kwenye hospitali huwa wanawawevu, hawaombi pesa yoyote. Kwa hivyo ushirika wote tunaomba ni kwamba wajane waangaliwe na wasaidiwe.
Baada ya kunyang'anywa shamba, wengi wa wajane hapa hubakia tu wakiishi maisha ya uchochole ambayo hayana mbele wala nyuma. Ogoti Elaitha, KTN Kisii.